Msanii kutokea Nigeria anajulikana kwa jina la Ayra Starr akiwasha na Awilo Longomba. Unaambiwa mwaka jana wakati wimbo wa Ayra Starr Stability unatoka ulifananishwa na biti, yani tuni ya wimbo wa Awilo Longomba ambaye ni mkongwe wa mziki mwenye asili ya Kongo, ambaye kupitia wimbo wake umekuwa ukitumiwa na baadhi ya wasanii akiwemo Harmonize ambaye yeye alibahatika kufanya naye marudio ya wimbo wa Attitude pamoja na H Baba. Ayra Starr amekiwasha na ngoma yake ya Stability, yani Stability Attitude na Harmonize, yani biti lile lile ambalo alishawahi kulitumia miaka ya nyuma Awilo Longomba, basi limekuwa likitumika zaidi, ambapo mara ya kwanza biti hilo yani tune iliweza kutumika na Harmonize kwenye wimbo wake wa Attitude, ambapo katika wimbo wa Attitude uliweza kumkutanisha Harmonize, Awilo Longomba pamoja na H Baba, ambapo wimbo uliweza kufanya vizuri zaidi kwa hapa Afrika Mashariki na hadi kuweza kuchukua tuzo nchini Uganda. Lakini safari hii mwanadada Ayra Starr naye ameamua kukiwasha na biti hilo hilo kwa ngoma yake inayojulikana kwa jina kwa ngoma yake inajulikana Stability, ambapo katika wimbo beat linaonekana ni lile lile, lakini Ayra Starr kilichomtofautisha ni kwamba wimbo hajamshirikisha Awilo, ambapo mkongwe wa muziki mwenye asili ya Kongo ambaye kupitia wimbo wake umekuwa ukitumiwa na baadhi ya wasanii akiwemo Harmonize ambaye yeye alibahatika kufanya naye marudio ya wimbo huo Attitude pamoja na H Baba. Lakini kwa upande wake Ayra Starr yeye hajamshirikisha Awilo Longomba, ila ameweza kulitumia hilo biti ambalo biti limekuwa ni pendwa zaidi na limekuwa likitumika na wasanii tofauti tofauti, ambapo sasa tumeona wasanii wakubwa Afrika akiwepo Harmonize kulitumia biti hilo la Awilo Longomba, lakini pia Ayra Starr mwanadada kutoka Nigeria kuweza kulitumia biti hilo la Awilo Longomba. Endelea kufuatia wa kwanza kupata taarifa zetu.